Eore Mobix Mobimba Buraza ke tajiri wa Kigoma. Kama kawaida yetu. Bwana, mimi nakwambia hivi usiseme kusema labda unasahau kusubscribe. Inaitwaje? Kusubscribe. BINA TV. Yaani ukifika bado ukiona BINA TV pale pale unasubscribe nane club. Unabonyeza katika kengele ngaranganja tayari.
Ye bana, unaambiwa toka mwaka huu umeanza mwaka 2024, mwaka ndo kwanza bado mbichi sana, lakini pia matukio ni mengi sana kila kukicha, matukio hayaishi, mambo makubwa yanazuka kila siku kwenye mitandao ya kijamii. E bana, ukiangalia leo ni tarehe 22 ya mwezi wa kwanza mwaka 2024. Design kama tunaelekea kukata huu mwezi wa kwanza, mwezi Januari, ambao ni mwezi ambao ni mgumu sana, lakini pia umekuwa ni mwezi ambao umetufungulia mambo mengi sana kwa mwaka huu 2024. Ukiangalia story nyingi katika mitandao ya kijamii zimekuwa kubwa sana na zime make headlines, zimetrend sana kwa mwezi huu wa kwanza 2024. E bana, leo nimekuletea bonge moja la news, lakini pia nimekuletea bonge moja la story ambalo lina trend sana na story ambayo ni kubwa sana ambayo inazungumziwa sana sasa hivi katika kipande hichi cha 255. Nazungumzia kwa mama Kizimkazi. Ye bana, story bana, kama tunavyojua pale leo Serena Hotel Posta kuna press conference ambayo iliitishwa na Zailisa, shemeji yetu, shemeji wa taifa, namzungumzia anaelekea kuwa mke wa ndugu yetu Haji Manara Bugatti, si ndio? Ye bana, sasa kama tunavyojua bana, press conference iliishwa na mambo mengi sana yameongelewa pale, lakini pia tumeona kwamba mambo makubwa ambayo yameongelewa pale, lakini pia tumeona pia mume mwenyewe, lakini pia mshikaji ambaye sasa hivi tuseme labda ndo mtu ambaye anamtreat as well, Zailisa ameweza kuongea mambo makubwa sana, lakini ukiangalia kimsingi, moja kati ya vitu ambavyo vime make headline na vimeongelewa kwa ukubwa sana ni moja kati ya zile ambazo sasa hivi story zimekuwa kubwa sana kwenye mitandao zikiwahusisha watu watatu, namzungumzia Zailisa, Haji Manara pamoja na Dulla Makabila. Ukiangalia bana, hii wiki toka imeanza ni story kubwa inawahusu wenyewe tu, Dulla Makabila, Zailisa, Haji Manara. Sasa moja kati ya swali ambalo waliulizwa Haji Manara ni kwamba je, ikitokea maybe sasa nanili Dulla Makabila akaachia hizo video itakuwaje? E bana, Haji Manara amelijibu kwa uzito sana, amesema kwamba yes, ana video, yeye na rafiki zake sio wana hizo video, waziachie, ndo atajua kwamba sura ya pili ya Haji Manara iko vipi.
Wanao video, so wanasema na rafiki zake waambie watoe, kama wao kweli, waambie watoe. Huyu unajua ni mke wangu katika siku chache zijazo, sitishi, alafu ni meneja wake. Kama wanao video kweli kweli kabisa, sio wasubiri hiyo sijui leo watoe, kutoka hapa kutoka waachie. Sura halisi ya Haji Manara haijawahi kuonekana katika nchi, waachie. Kwa sababu mimi najua hawana, wanatafuta trending. Yaani najua kabisa hamna hicho kitu. Na kama kweli watu wasipate, yani unajua msitafute kitu kutrendisha vitu vyenu kwa ajili ya kutaka kudhalilisha watu. Yaani msitafute utukufu kwa ajili ya kudhalilisha watu. Huyu ni mke wangu, huyu ni mtu wangu, mwenza wangu. Ifike
E bana, lakini hapo hapo pia swali moja ambalo ameulizwa na likawa kubwa sana, maybe watu wakaenda deep sana wakawa na comment kwa ukubwa, ni wameuliza kwamba hivi mbona katika event zako zote hatujaigi kumuona msanii kama Harmonize, lakini pia msanii kama Alikiba? Ni wasanii wakubwa sana kutoka Tanzania ambao wanatakiwa wawe wanasapotiana katika mambo mawili matatu, kwa sababu tumezoea kumuona katika event zote anashiriki Diamond Platnumz, anaacha mambo yake, lakini still anakuja anashiriki katika matukio yako yote. Haji Manara ameweza kujibu na kusema kwamba yeye
Ali alioa hapa Serena, labda wengi mlikuwa mjaanza uandishi au mlikuwa mjaalikwa. Mimi nilikuja, angalieni katika picha za harusi yake, nilikuja na sikio tuko wakati ule nilikuwa niko kwa Makolo, tumetoka kucheza mechi Yanga wamefungwa moja, na unajua mkishamaliza mechi vile nakuwa na mapirika ya ushindi na nini, lakini nikawahi tena, sikuwahi nyumbani, nikaona hii harusi isije ikanikosa. Nilichukua chumba hapa, nimetoka mpirani, nimekuja nimeoga hapa, nimevaa, nimeshuka chini, nimeingia kwenye event ya harusi yake. Mimi Ali ni mdogo wangu wa mtaani, yaani mdogo wangu kabisa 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 wa mtaani kabisa, yaani majirani, kasoma madrasa niliyosoma mimi, baadaye mimi nikawa nasomesha pale kwenye madrasa katika kipindi fulani cha tafuta riski na nini na Jifunza vitu, naye ni sehemu ya wanafunzi niliowasomesha, akipenda kuimba kaswida toka miaka hiyo. Kwa hiyo ujue kwamba namjua kabla Diamond. Simjui akiwa Alikiba huyo mnomjua nyinyi. Namjua Alikiba mtoto wa mtaani anacheza mpira, maana yale kwa hajajua mpira. Yaani namjua. Kwa hiyo ni mdogo wangu, sina shida naye yote. Event hii sikumwalika yeye wala ulomtaja nani mwingine? Nani? Harmonize. Kwa sababu nishawalika kama mara mbili hawakujibu. Sasa siwezi sasa yani kwa mfano mimi nakualika hivi. Sasa mimi nimeanza natumaga message, bwana nina event hivi na hivi na hivi na hivi, nakukaribisha, itakuwa siku fulani. Kwa hiyo wengine pale, ah brother bwana mimi nitakuwa sipo, nimesafiri, mwingine nitachelewa, mwingine nitakuwa hivi. Sasa ukishamwalika mtu mara mbili asipo jibu chochote, wala si ni kwa mimi nimekuja kwenye harusi yako. Sasa kwa nini umwalike tena? Yaani kwa nini nimwalike tena? Yaani kwa nini? Yaani wewe ni star gani mpaka mimi nikualike mara mbili? Wewe nani? Hiyo kitu kwangu mimi star kuliko unavyofikiria. Kama ustar na umaarufu, ni maarufu sana. Kwa hiyo siwezi kubali kwamba sasa Diamond mtu anayevunja kazi zake za kibiashara anakuja kwenye event yako. Na sio mara moja. Hata birthday yangu mwaka jana Diamond alikuwa ana kazi sijui wapi, kairisha. Hata ikiwa event ndogo tu ya nyumbani ile nafanya nyumbani tu, nimealika ambao nyinyi wala muioni kwenye social media. Baba kaka, leo tukutane usiku tupige madegeje. Anakuja. Tuna vibe basi. Sasa mtu anayekufuata na anayekusikiliza na wewe ndio kumfuate. Sina shida yoyote binafsi na hao watu, lakini na nikikutana nao nasalimiana vizuri. Mbona mimi kwenye Samakiba nyinyi sio mashahidi jamani? Nani anakuwaga msemaji wa ile event wa ile shughuli? Si mimi. Sasa ningekuwa shida na Alikiba nikakubali? Singekubali, nisingekubali. Na hata Hamo akiona jambo anataka kumshirikisha kama kaka yake kwa namna yoyote ile, kama wanavyofanya kina Alikiba na Samatta, nitashiriki.
Yeye hana baya na Harmonize, hana baya na Alikiba. Before Alikiba alikuwa ni mmoja kati ya ndugu yake ambao wameanza mambo yao toka udogoni, lakini pia wamekaa mtaa mmoja, waliishi kama ndugu, lakini still sasa hivi design kama kila mtu yuko busy na michongo yake, na sasa hivi yeye hana bifu nao wala hana baya na mtu. Design kwamba alisema kwamba aliwaalika katika shughuli yake na hawakurespond, hawakufanya kitu chochote, that's why akakaa kimya, lakini pia yeye mwenyewe akaona kwamba so kesi sana, kwa sababu kama mtu umeweza kumwalika more than two times na hajarespond, hajaonesha ushirikiano wowote, basi unamwacha. Huenda yuko busy na mambo mengine, lakini pia huenda ana kazi zake zingine ngumu ambazo maybe anatakiwa focus nazo kwa muda huo, that's why hakutokea katika event. Lakini pia Haji Manara ameweza kusema kwamba yeye anaishi peace sana na wasanii, yeye hana tatizo na mtu yoyote. Ndio maana hata huyu Dulla Makabila ambao sasa hivi ni story kubwa ambayo inawazungumzia wao wenyewe, na hata yeye mwenyewe anasema kwamba Dulla Makabila before alikuwa ni mmoja kati ya mtu ambaye wanashirikiana katika mambo mengi sana. Ukiangalia hata katika project zake Dulla Makabila anazoziachia huwa hasiti kupromote, huwa hasiti kuziachia, lakini pia hata Dulla Makabila akiachia ni mmoja kati ya mtu ambaye huwaga anamsupport kwa karibu sana ni Haji Manara. Yes, so yeye anasema kwamba hana tatizo na msanii yoyote, lakini pia hana tatizo na mtu yoyote, so we have to live in a peace. Ndio maana kwamba kila siku yeye huwaga kwa mfano akialikwa katika shughuli yoyote ya msanii au ya mtu yoyote kutoka hapa Tanzania anashiriki kama akiwa hana mambo mengine ambayo atakuwa anamkeep busy kwa muda huo. Bana, this is BinaTv, make sure una subscribe katika YouTube channel hii, lakini pia make sure una turn on notification, una like video hii, una comment, utakuwa umetisha sana. Bana, mimi naitwa Bounce, unaweza kunifollow hapo mjini Instagram natumia bounce_tz, utakuwa umetisha kinoma noma. See you next time.
H baba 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 H baba onene na lenso kuma gete gete. Hii ndo BinaTV sasa. Ogopa. Ogopa wewe. Umekaona haka? Ka t-shirt. Ogopa wewe. Umekaona kaka Mike ka BinaTV. Ogopa. Ogopa wewe, ogopa.